Content creator, I'm a hypeman, an MC.
Yes. Yes. Hey.
Na bado mi ni mtu wa mtu.
Meaning kwa relationship bado uko.
Niko.
Umeoa ama uko ndio unangoja?
Bado bado. Ndevu hazijatokea leo sasa hivi.
Ah, kwa hivyo ndio tunangoja tukuje, si ndio?
Bado. Eh.
Usikose kutuita.
Nitawaita, nyi wote nitawaita.
Ah, hiyo ni poa. So media zako, handle zako wanakupata aje?
Kwa TikTok ni hype chinku. Kwa Instagram ni hype chinku.
Yes.
Kwa TikTok ni chinku25.
Yes.
Kwa Facebook chinku25.
Yes.
Yeah.
Ah, hiyo ni poa. Na nimeona hapo TikTok unaendelea poa, yani unajikaza. Yani pia mafans wako wana kusupport vipoa. So wewe una feel aje?
Wakinisupport na feel inspiration sana cause without nyinyi ama tuseme kila mtu siwezi, cause hao ndo wananisupport, wana like, wana comment.
Yes.
Unajua the moment nasoma comment ya msee naweza reply, then wananikumbusha mahali nimetoka na mahali.
Yes. Imekuwaje ya dance ama ya hizi talents unafanya?
Imekuwa, siwezi sema soft, ni hard cause unajua kitu ikiwa hard ndio unajuanga in future inaweza kuwa great.
Yeah.
So ni hard sahi cause kwa capital, kusaidiwa, unaona support kutoka kwa wase wengine una need unaikosa, unaona.
Yes. Yeah.
And naweza sema bado kuna wale watu wanasemanga unashindwa venye utajipush peke yako, but hiyo ndio challenge. Yeah.
Ah, hiyo ni poa. Na saa kuna kitu ningependa kuuliza. Kitu gani yenye inakumaking una feel poa, una feel happy yenye watu wengine hawako, yenye uko nayo unique?
Na feeling poa.
Kitu yani yenye uko unique kwa hiyo kitu yenye watu wengi hawana.
Hawana. Sijui, maybe prayers. Yake. So mi niko unique kwa prayers zangu na niko unique kwa venye naongea na God wangu.
Hey, wow. Kwa hivyo wewe ni prayer eh?
Mi am a prayer person manze. Juu ukisema kama saa hii unaweza pata kila mtu ako hapa hujui struggles zenye anapitia.
Unapiga mbaya. Yes.
So the moment umeongea na God unajua ni nini unataka. Mimi the moment nimeongea na God asubuhi najua ni nini nataka the whole day.
Yeah. Yeah.
So obvious tu nikikuja hapa najua ni nini imenileta hapa. Yeah. So hiyo ndio uniqueness yangu.
That's great. So tunaona bado unaendelea poa na hizi challenges umepata, na ukiona huyu msee mwenye ako down mwenye anadai kuwa TikToker, wewe unaweza mwambia nini?
Kama motivation
Yeah.
mazee, keep pushing man. Unajua sahii nowadays kila mtu anakuambianga usiwahi give up kwa kitu unadu.
Yes.
Na of course mtu hukuja hadi mwenyewe anasema unakuja unapata ame give up. Push na God na Bible.
Yes.
So daily uko tu na sermon tu moja yenye unasoma then unaongea na God wako, inakuwa tu amekumotivate, hauwezi give up. Yes, kuna struggles ni mingi, mi nimezipitia yes, na bado najua nitazipitia zingine juu bado sijafika mahali nataka.
Wow. Yes.
So obvious ziko mingi juu hadi sasa hivi venye tunaweza kuwa tunaongea hivi maybe napitia na daily kitu nafanya lazima tu niifanye ndio nisifikirie manze hii kitu ni ngumu ndio nisi give up, unaona.
Yeah. Wow. Yeah.
So lazima tu niamke asubuhi nifanye kila kitu. So jitume, kujituma muhimu.
Wow.
Usipo ni nini yako tu.
Oh, hiyo ni poa. No. So niko na last question kwako. Bible verse gani yenye ukisoma tu inaku
Nitaisema but sitaisoma, muende mnisome. Na obvious mnaijua Matthew 6:33. Umeijua?
Bado?
Hiyo sasa Matthew 6:33.
Hiyo ndio inakumotivate mbaya.
Ah, kabisa.
Ah, hiyo ni poa. So the last word yenye unaweza ambia mafans wako ni gani?
Mnifollow manze. Amnisupport, nitafika huko juu lakini sio ile ya pose, lakini nitafika. With God nitafika na nawapenda tu sana and thanks for the support a lot. Yeah.
Thank you. So guys, hapa tumekuwa na Chinku, si ndio? So supportini, enda pale TikTok, everywhere, social media zote msupport na everything itakuwa okay. For right about now.
Sina mengi ya kusema. Let's meet to another video. For now, bye bye.